Leo nilikuwa nasoma Biblia hapa na kuna kitu nimeona. Nilikuwa
Tangu lini ukaanza kusoma Biblia, gavana?
si nilikuwa nasoma soma tu Biblia nikaona hapa hizi siku za mwisho wanaume tuko valuable sana.
Mm.
So ni vizuri kulinda ndoa yako. Unaona? Acha nikusomee uone. Ilikuwa Isaiah. Isaiah chapter 4. Isaiah chapter 4 verse 1.
Mm.
Nasema ya kwamba na siku hiyo wanawake saba watashika mtu mume mmoja wakisema, tutakula chakula yetu na kuvaa nguo zetu wenyewe, lakini tuitwe tu kwa jina lako, utuondolee aibu yetu, utukufu wa siku za usoni wa mabaki wa Sayuni. Unaona? So inasema hapa, unajua inasema unajua nyinyi wanawake saizi mko wengi, so itafika wakati wanawake saba watataka hata ukuwe tu kwa mwanaume mmoja, wao wanunue chakula, wafanye kila kitu, yaani mwanaume tu bora bora aitwe tu na jina ya mwanaume. So
Sasa gavana, unajaribu kusema nini?
hakuna, si nisoma tu Biblia.
Unajaribu kusema nini? Kwa hivyo mimi ni mwanamke wako mmoja, unataka wengine sita, tukue saba.
Mimi sijasema nataka wanawake sita.
Nini ni unajaribu juu? Hebu nieleze, mimi sikuelewi gavana. Umeleta usherati mpaka kwa Biblia.
Sasa usharati gani mama Angel? Mimi yaani nilikuwa napita tu kwa Biblia nikapata verse ati siku za mwisho wanawake saba wataenda kwa mwanamume mmoja.
Mm. Kwa nini huko unapita basi zingine? Kwa hivyo unataka kutafuta wanawake wengine sita huku nje tukue saba.
Si mimi natafuta, hata Biblia haijasema ni mwanaume ndiye anatafuta, wanaume wanawake ndio watakuja, na si saa hii.
Acha kuniambia si sahihi gavana, wewe usherati yako jaribu kuniambia. Mimi nadhani unaniita hapo uniambie kitu ya maana kwa Bible ati watu wanawake saba watang'ang'ania mwanaume mmoja. Mimi sing'ang'anii hapo, unitoe hapo.
Na mama Angel nimesema unang'ang'ania, mimi nimesema unaenda kung'ang'ania wanaume wewe.
Nini yenye unanisomea hapo ati maneno sijui wanawake saba wameshika mwanaume mmoja?
Hata tu Biblia mtu hawezi soma na wewe. Biblia tu, hata Biblia neno la Mungu.
Biblia iko na vitu nyingi sana gavana. Mbona usichague verse ingine unaanza kunichagulia verse ya wanawake sijui wameshika?
Basi wewe kuja na verse, wewe kuja na verse.
Hakuna nini, mimi si nilikuwa nimekaa hapa nimetulia, wewe ndio umeanza maneno na Biblia hapo. Utumie Biblia vizuri gavana.
Wewe na hata hakuna siku taikaa tu chini tu tuongee tu kama mwana bibi na bwana tuelewane tu hata tukue tu.
Tuelewane kwa vitu za maana, si unaniita hapo unaanza kuniambia oh ati sijui watu wanawake saba watashika.
So mimi sijasoma hiyo nikisema tunataka wanawake saba ama ati wanawake saba wanakuja.
Unataka.
Mimi nimesoma tu juu nilisoma hiyo kitu nikasema siku za mwisho wanawake saba wataenda kwa mwanamume mmoja. Hii iko kwa Biblia. Si mimi imeandikwa kwa Biblia. Kwani mimi ndio
Basi ungeenda uhubirie watu wengine huko, mbona unanihubiria mimi kwa hii nyumba Mama Angel?
kwani mimi ni pastor?
Na si ungeenda uambie hata marafiki zako huko ofisi wao kina Cocomelon, mbona umekuja kuniambia? Ati Biblia, wewe kuna kitu unajua kwa Biblia wewe? Unashinda Samson.